Ni Jumapili ya Disemba 26, siku moja baada ya kusherehekea sikukuu ya Christmas. Siku hii ni siku ya Boxing Day, siku ya kufungua zawadi ambazo zimepatikana katika sikukuu ya Christmas. Lakini kama wewe hujapata fursa ya kufungua zawadi, nikukaribishe tu yafungue magazeti ya siku hii leo ya Disemba 26 yalivyoandika katika kurasa zake za mbele, ili tuweze kujua kipi kimepewa kipaumbele. Lakini kikubwa, kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini usisahau kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, tuende sawa. Na moja kwa moja tuanze udukuzi Jumapili leo kwa kulitazama gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni show acheni kutesa watu, aonya mahakama, vyombo vya dola, maaskofu watoa ujumbe mzito Christmas. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika elimu korona yatolewa makanisani, chanjo leo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ajali gari la mizigo yaua watu 4, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe michezo na burudani Jumapili leo limeandika Diamond Zuchu lisemalo lipo, ipo siku watalijua, habari imeandikwa katika ukurasa wa 20. Katika michezo wa gazeti Nipashe limeandika Yanga biashara hawaponi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele Jumapili leo ni maaskofu wataka haki kwa kila mtu, mahakama vyombo vya dola vyatajwa, operation ondoa machinga nayo imo, wakemea kauli za chuki ikitajwa ya kuwataka Watanzania wahamie Burundi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mamlaka dhidi ya dawa za kulevya yaiva Zanzibar, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika vijana 34 wafariki wakiwa jandoni, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yachukua hatua vikwazo vya Uviko 19. Wizara ya Afya yaweka masharti kupima uwanja wa ndege saa 6 kabla ya safari ya nje, kila abiria kuwa na cheti halali cha chanjo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika jani la sale linavyowatesa Wachaga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi siku hii ya leo, siku ya Jumapili ya Boxing Day. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele siku hii ya leo ni Askofu Shao amsifu Rais Samia kuunganisha taifa, asema anaonyesha uongozi wa kupenda majadiliano ya kitaifa, awakemea wanasiasa wasiopenda meza ya mazungumzo, awataka wawe wazalendo. Pia apongeza siasa za maridhiano Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, asema hakuna njia ya mkato zaidi ya mazungumzo ya kujenga nchi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika ni Christmas ya amani na utulivu. Habari kwa urefu zaidi ipo katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika ni Christmas iliyojaa amani na utulivu, huku askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Kondoa Dr. Given Gaula akitaja mafanikio mbalimbali ambayo nchi imeyapata katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru pamoja na mengine ya kitaifa kuendelea. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika maajabu ya shilingi milioni 11 kuingiza trilioni 1.7, daktari achambua undani wa mafua makali na matibabu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani Jumapili leo, tukianza kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti lenyewe limeandika mtajionea wenyewe, Yanga da Yapiga bao jioni, sasa yageukia nje. Baba Sure Boy piga mzigo mwanangu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Pablo ni trela tu, mambo bado, aomba radhi, afunguka pia ishu yake na Wawa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni ligi kuu bara, Simba vs Azam FC ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti Mwanaspoti limeandika big match ligi kuu bara leo Jumapili, Yanga vs Biashara United saa 1 kamili usiku uwanja kwa Mkapa. Nabi abadili kikosi Biashara kamili gado. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kikoti atuliza presha na Mungo. Ni presha gani hiyo? Kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti limeandika kwa urefu zaidi, lakini pia gazeti Mwanaspoti limeweka ratiba hapa ni Manchester City versus Leicester City, mchezo utapigwa leo saa 12 jioni. Ligi kuu bara leo Jumapili, Kagera Sugar versus Tanzania Prison saa 10 kamili jioni. Undani wa taarifa hizo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwanaspoti, ninalo gazeti Sport Extra Jumapili leo lenyewe kusema ni uhondo tu, lenyewe limeandika bonge la beki mikononi mwa Yanga, ni mrithi wa Mwamnyeto mwenyewe afunguka kila kitu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti. Ishu ya Wawa na Pablo ipo hivi, Wawa aeleza kila kitu, Pablo aomba radhi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia Sport Extra limeandika kocha Simba apata kikosi cha kwanza, Sure Boy apewa jezi ya majanga Yanga. Jezi gani hiyo? Kurasa za ndani za gazeti Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi, Nabi azuia usajili wa striker Yanga, usajili Simba, Pablo amaliza kila kitu, Chama firi, mjadala mzito. Lakini gazeti Sport Extra pia linayo ratiba hapa ni Manchester City versus Leicester City, lakini pia Aston Villa versus Chelsea ni saa 2:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzeina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa za habari mpya pindi zinapojitokeza.